Up, what's good, what's going on, watu wangu wa nguvu wa Gosachuma TV, moja kati ya number one YouTube channel ambazo unapata reaction za aina zote, lakini hii ni sehemu ambapo tunakutana na wadau mbalimbali kuzungumza mambo mbalimbali, lakini talent zaidi ndio ambazo tunazifanyia reaction hapa, lakini mtu akizingua pia hapa tunaweza kumwambia huyu kazingua kwa ile talent ambayo tunakuwa tumeitazama. Music ni sehemu yake hapa, soka ni sehemu yake, basketball, slapping game, football, wherever basket, wherever games. If I'm gonna react, I'll react and I'll say something about it. So kwamba najua mambo mengi, so kwamba ni mchambuzi mwingi. What you supposed to do ili uwe wa kwanza kupata hii vitu yote, subscribe, comment, like, itakuwa ni vizuri zaidi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata zile zote ambazo nakuwa nazichambua hapa. Leo nakwenda kutazama ama kureact highlight tu ya game ambayo imemalizika kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Hii katika mechi ya Ngao ya Jamii ikiwa inachezwa kwa mtindo tofauti kabisa. Tumeanza nusu fainali kuelekea fainali na Yanga leo amekwisha tinga hatua ya fainali akimgoja mshindi kati ya Singida United dhidi ya Simba Sports Club ambapo atakipiga hapo kesho. Lakini kwa leo nataka tuangalie tu kwa juu juu zile highlight zilizojitokeza kwenye game ambayo Azam wameondoka kichwa chini kwa kupoteza kwa mabao 2-0. Yaliyomo yamo, twenzetu pamoja, let's get it on. Yanga versus Azam FC. Tuangalie talent humu.
FC hapa lazima mmoja ashinde, na hapa tunakwenda mwendo wa gold na kijani tu, tukiwa na vijana wale wadogo wenye t-shirt zao zile kutoka Wizara ya Afya, ambao ndo wanafanya kampeni hiyo kutokomeza ukatili ule kupitia michezo. Na kwa filimbi hiyo tunakwenda moja kwa moja sasa kuanza mtanange huu. Karibu kwa mara nyingine, assalamu alaikum Tanzania nzima, popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya. Tuone pengine alipotoka alikuwa mtaalamu sana wa hizi.
Weka hivi
Sidibe tumbukiza kwa lango la Yanga, anacheza maridadi, anaondoa ile tikiti yara.
bana, Sidibe imekwaje?
Wanaondoka wao sasa. Cheza na Aucho. Kaamua kuitupa mbali.
Piga ndefu
Itafika kwa Ngushi. Anakaa uzuri Azam anatibua mipango ile.
sio kweli.
Hey.
Kapandisha mguu kweli.
Alinyanyua daruga lile Faisal Salum.
Okay.
Mwamuzi
Yeah.
anashika, kocha naye anatikisa kichwa kubaliana naye, atulizwa ile. Haya, kapanda mbele kapteni. Anapoteza mpira ule Mwamnyeto. Fei anataka kwenda nao, anakataa, anachezwa foul, anajisachi mwamuzi.
Mudathir.
Mwamnyeto akisema na mimi pile nilidondoshwa kule, anakwambia ile
Hapa inaonekana muamuzi amelitazama bato la Mudathir na Faisal Salum, walikuwa kidogo kama wanachezeana nguvu pasi na sababu yoyote, lakini mwisho wa siku akaamua kutuliza eneo la katikati, sasa wacheze mpira. Ndio maana nimeona Fei kapewa kadi ya njano mapema tu kwa faulu yake ya kwanza, lakini vile vile Mudathir naye kapewa kadi ya njano kwa faulu yake ya kwanza. Hii inaonekana kulikuwa kuna bato kali sana kati yao wawili, na yes, mwamuzi alifanya vizuri kuwatuliza kwa sababu kila mmoja anajiona Zanzibar Finest anataka kuchukua ufalme wake. Kwa hiyo hapa akasema nyinyi vijana chezeni mpira. That shows hizi kadi za njano za mapema zaidi kwa Faisal na Mudathir.
ilishapita. Imekuwa tena kwasi yao, anaitumbukiza ndani kwa lango la timu ya Azam kule. Ngushi ametuliza vibaya. Max anakwenda golikipa, anasogea mbele, anaachwa.
Wewe kipa wewe, imewekwa imo.
Max Nzengeli anatumbukiza ndani kule, anautoa nje maridadi kabisa, anafanya save ya maana beki ule. Ndani kwa Bajana.
Kwani Azam makipa wanatoa, yani makipa wa Azam karibia wote wana makosa yale yale madogo madogo. Sijajua hawajapata mwalimu wa makipa au makipa wanaochukua kidogo wanakuwa sio quality hiyo, kwa sababu hapa kipa katoka kwa timing mbovu sana, alafu kaenda kuingia kwa mtu kama Nzengeli. Nzengeli ni mmoja kati ya wachezaji hatari kweli kweli. Kama umevyoona kamchukua kipa kataka kuiweka far post hapo, lakini naona Edward Manyama Amekufa Kipalestina kwenda kucheza ule mpira kwenye nguzo pale. That is a big big save.
Sidibe mapoteza kwa Max Nzengeli. Hey, kaupatiza pabaya.
Wewe Nzengeli.
Aucho. Hey.
Hii Banyana anakula njano hii.
Kadi ya njano ile kwa Bajana.
Bwana, mbona kama ngoma ilikuwa ya nguvu sana hii.
Anaambiwa kaa pembeni, sije kuonekana nani nimempa katikati ya watu. Kadi ya njano ikienda kwa Sospeter Bajana. Safari safari na mziki Prince Mpumelelo kaifinya maridadi. Weka ndani huku kwa Fei Toto. Bado ni ndani.
Fei, weka vipi?
Fei Toto.
Fei nini Fei, mambo mengi unaiweka vi hapo ndani mapema tu mpaka umgeuze Aucho.
Yeye na Aucho. Aucho na Fei. Mwamuzi anasema foul ielekezwe ya kutafuta mtu ambaye atakwenda kucheza mchezo wa fainali na mwingine kucheza mchezo ule wa kutafuta mshindi wa tatu.
That's a foul. Hii kipindi cha pili. Highlight hizo wamezikata sana tofauti na highlight ambazo nimezoea.
Anaweka mtu maridadi, anawekwa mtu chini, mwamuzi ametoa advantage, nendeni. Inatumbukiza chini ndani kule, nafasi ya kwenda nje ni kona. Alipigwa mtu buti, mwamuzi akasema malizia ni shambulizi lenu kwanza.
Nzegeli.
Kadi ya njano inatoka. Namna gani golikipa anafanya hapa? Nafasi ile kwa Yanga, anaotoa nje kwa mara nyingine. Edward Manyama anaokoa. Mara kwanza ilikuwa kwa kichwa kipindi cha kwanza.
Imekuwaje hapa? Nitatafuta highlight ndefu.
Mara kwanza ilikuwa kwa kichwa kipindi cha kwanza.
Nitatafuta highlight ndefu ya hii. Hii nimechukua highlight ya dakika 5 tu, lakini inaonekana kulikuwa kuna makosa kama 7,500.
Inatoka. Namna gani golikipa anafanya hapa?
Imekuwaje pale?
Nafasi ile kwa Yanga, anaotoa nje kwa mara nyingine. Edward Manyama anaokoa.
Nzengeli na yeye pale piga tu.
Mara kwanza ilikuwa kwa kichwa kipindi cha kwanza.
Unatoaje pasi? Weka tu pale.
Hii anaokoa kwa miguu.
Skudu mwenyewe anasema pale piga.
Max Nzengeli.
Nzengeli asante.
Mzize, Nzengeli, Mudathir, cheza tena na Mzize.
Kaiweka tena. Asante.
Sasa anagonga mwamba mpira ule. Oh! Walishanyanyuka watu huku.
Mama, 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 huyu mtoto ni hatari sana huyu.
Amewekewa Max Nzengeli.
Huyu mtoto ni hatari kweli kweli.
Walishanyanyuka watu huku. Amewekewa Max Nzengeli.
Hebu angalia alivyochukua Mzize hii afu akaiweka.
Namna gani golikipa anafanya hapa?
Hii katoa boko.
Nafasi ile kwa Yanga, anaotoa nje kwa mara nyingine. Edward Manyama anaokoa.
Ulikuwa unaweka tu pale.
Mara kwanza ilikuwa kwa kichwa kipindi cha kwanza.
Tunauliza nini pale, moja tu unaweka.
Hii anaokoa kwa miguu. Max Nzengeli.
Kaichukua Nzengeli kampa. Kampa Mzize.
Mzize, Nzengeli, Mudathir, cheza tena na Mzize.
Katengua Mzize moja kaiweka. Mama, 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 mama.
Sasa anagonga mwamba mpira ule. Oh! Walishanyanyuka watu huku.
Ile lazima unyanyuke.
Amewekewa Max Nzengeli.
Kachukuliwa mtu. Twende.
Stephane Aziz Ki we. Aziz Ki!
Bwana kachukuliwa nani pale kwenye goli?
Stephane Aziz Ki hajapiga shuti kubwa.
Tatizo nilikuwa kazini, I was too busy kuangalia hivi vitu vinavyokwenda.
Aliangalia tu golikipa alipo naye akauweka pembeni yake. Wananchi kiwachukua dakika 84 kutikisa nyavu. Wanataka kurudia sasa, inaonekana ni zamu ya Stephane Aziz Ki.
Kaichukua Musonda, kaiweka kwa Nzengeli, Nzengeli kairudisha.
Aliutuliza kama anapiga akaufinya, na kama anapiga
Bwana Akamiko.
akafinya, akajitengenezea mwenyewe.
Akamiko kalamba.
Bwana mdogo Zuberi
Kama naenda huku, kwani Akamiko hajui kwamba huyu mtu anachezea mguu wa kushoto mpaka anakubali kwenda moja kwa moja?
Foba akaruka, lakini pamoja na kimo chake kuwa kirefu, urukaji wake ukaishia kwenye historia ya sungura kwenye kitabu cha Kiswahili.
Bwana kawachambrua. Huyu ndo tena.
Karuka tena karuka, lakini hakufikia.
Afu piga yake kama apigi hivi, yani kama anapiga kidogo hivi, lakini mpira unaenda.
Inaishia tusizitaki mbichi hizi. Stephane Aziz Ki
Dua, kipa aliliacha goli mbali sana.
bila shaka anataka kurudi kwenye ubora wake uliosababisha Yanga wamsajili. Djigui Diarra anashangilia kweli kweli kwamba hii ndio Yanga, akionyesha nembo ile.
Kufungwa bonge la goli. Hii wanaita individual skills aloifanya Stephane Aziz Ki kuweza kuwapangua wachezaji wote hapa, kwa sababu kapangua viungo wawili wakati wale viungo wakabaji, anampangua Akamiko kama ukimtazama, alafu Banyana anakuja naye anampangua na Banyana, sijui kama mnaelewa.
Bila shaka anataka kurudi, inaishia tusizitaki mbichi hizi.
Alafu anachukua mpira Akamiko anarudi kukava, bado ndo anamkuta Azizi kampa upaja, Banyana hajahamka, anaiweka far post mbali kabisa kule.
Stephane Aziz Ki bila shaka anataka kurudi kwenye ubora wake uliosababisha Yanga wamsajili.
Siwezi kumlaumu kipa hata kidogo. Yes, yes.
Djigui Diarra anashangilia kweli kweli kwamba hii ndio Yanga, akionyesha nembo ile.
Bonge moja ya goli, bonge moja ya individual skill. Baba vipi mjungu?
Anaulizwa shabiki wa Azam, unaona? Umeona?
Joto.
Mwamuzi anasema hapana, sio foul.
Wewe
Oho!
ni nani huyo ameenda kutoa boko?
Clement Mzize!
Ai, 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 ai. Mzize alipamie, aliambiwa tu na mwalimu ukiingia wewe piga. Kwa sababu Mzize hapa kabla hajafunga ile goli alikuwa na nafasi ya kuiweka kwa, nadhani ni Nzengeli huyu kama sio Musonda. Alikuwa na nafasi ya kuiweka kwa Musonda, si ndivyo? Anakokota moja, alikuwa anaiweka kwa Musonda, yani anaitanguliza njiani tu, mbia pale chip, hii inapita njiani hapo, pita chip.
Oh!
Lakini akaona hapana, yuko mbali, yuko nje ya boksi, lakini still akaamua kupiga. Kama angekosa hapa bado angepewa lawama. Lakini kipa siwezi kumlaumu pia. Ukimwangalia kipa katika hili amekaa katikati kwa sababu huyu anaweza akatoa pasi ya kuingia ndani ambapo kipa na mchezaji wangeenda kukutana 50-50. Lakini pia amebana, anaweza akapiga. Lakini Mzize alivyopiga, ukiangalia jinsi alivyopiga, kaukata ule mpira, kaukunja, hajapiga moja kwa moja, kakunja mpira ule kama anapiga nje. Kwa hiyo ameitafuta engo. Bonge moja la goli kwa Mzize, bonge moja la goli.
Clement Mzize!
Na ile alipiga kala nguzo na hii kawaumiza. Safi.
Dakika za jioni.
Jioni kabisa.
Clement Mzize kwa mara nyingine tena, wananchi wananyanyuka ndani ya Mkwakwani. Inavyoonekana uwanja wa Mkwakwani si mzuri kwa Azam FC wakicheza na Yanga. Haijapita hata miezi, Yanga wanarudia kile kile walichokifanya.
Yule aliyejifanya kaumia pale ni nani? Faisal Maskini.
Feitoto anasema imekuwaje?
Mbona ghafla?
Mbona hivi?
Huyu alifanya kosa, wamepasiana pale,
Kosa lilifanya Azam FC kupasia na nyuma pale, Mzize akaingia akaupata, alipiga lile shuti sawa sana lile gobole la kulia tembo unamlengea sungura, ameushindilia kwenye nyavu.
katia mguu. That's a striker unatakiwa uwe.
Yanga magoli mawili, anakimbia kwa mbwembwe zote hapa golikipa Djigui Diarra, screen protector Lomalisa Max. Naam, dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Yep, hii ni highlight ya haraka haraka tu ya game ambazo ya zile dakika 90 ambazo zimechezwa, na nimeangalia tu highlight za magoli na zile kosa kosa za hapa na pale.
Sasa wale waliokuwa wanapanga kurudi Dar es Salaam
Uzuri nilitazama takwimu mapema, nikaona Yanga wana shot on target kama tatu ambapo mbili ni magoli.
huenda wakabaki mpaka Jumapili kwenye mchezo wa fainali, wanasubiri.
Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa hauna shot on target nyingi sana, kwa sababu off target Yanga ndo amepata 8 na hizo karibia zote 6 amezipata katika kipindi cha pili, kwa jinsi ambavyo niliangalia highlight za mwanzo kwa sababu nilikuwa kazini na vitu kama hivyo. So then ukipata kazi job and niko Marekani, tunapishana time, wakati hao wanacheza huo saa 1 huku ni saa 5 usiku, so sikupata time ya kukaa chini kuweza kutazama vizuri kwa kila kitu. Nimetazama highlight, nimetazama na wewe na nimeondoka na Nzengeli kwa mara nyingine tena, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Goli la Aziz Ki ni yeye wamepeana, kampa kampa tena, safi. Musonda anatakiwa atokee pembeni apewe msaidizi, na nimemuona Gamondi ni nabii fulani ameingiza Aziz Ki Stefan, lakini ameingiza Mzize na Musonda akawa amebaki ndani. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba alikuwa anaamua kuattack zaidi. Hii ndio highlight ambayo nimeitazama hapa. Nitaweza kutafuta nyingine ndefu zaidi tukachambua kwa undani kwa baadhi ya matukio. Kuumia kwa Skudu, Skudu kaumia kweli kweli, kaumizwa na Kamiko. So mimi nilivyotazama tu ile highlight sikuona kama Skudu angeweza kuendelea kwa sababu mguu umepinda kweli kweli. So kama kuna vitu vingine vingine tu tutaweza kutazama siku nyingine, lakini kwa leo ni hayo tu. Tuchekeane tena kwenye kile nitakachokipandisha, iwe ni music, iwe ni mchezo mwingine wowote, na kesho tutaenda kuitazama pia reaction, kwa sababu nayo itafanyika wakati mchezo utapigwa wakati niko kazini, alafu tutakuja kutazama highlight pamoja. President, nakwambiaje, like, comment, kubwa zaidi subscribe. Tutengeneze upendo. Baada ya hapo tuweze kutengeneza Alafu iwe kubwa zaidi hata manyumbani huko watu muweze kuelewa vizuri, kwa sababu nafanya kwa ajili yenu nyinyi ambaye mmenimisi sana president. Watu wananiambia tumekumisi, tukuone sehemu, na mimi kwa huku nilipo sina cha kufanya zaidi ya kuongea na nyinyi kwenye YouTube channel, kwa sababu nyinyi ndo mimi, mimi ndo nyinyi. I'm your president. So tutaendelea kuwa pamoja, sitawaacha nyuma. Nongwa zinaendelea kivingine.